Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Tamani tuombe tunapoanza ratiba hii. Hebu mwambie Roho Mtakatifu anene na wewe tena jioni ya leo. Mwambie alifunue neno. Amesema kwenye neno lake ya kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Na anayefunua kwetu ni Roho Mtakatifu. Mwambie tu anene na wewe kupitia neno hili, na kile ambacho unahitaji kukifahamu ukakipokee sawa sawa na mapenzi yake. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu hata muda huu na majira haya bado wewe ni mwaminifu. Asante kwa ratiba hii, e Bwana, ya kuendelea kujifunza na kusikia kutoka kwako. Maana umesema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, e Bwana. Ninaiomba hiyo kweli yako ikafunuliwe kwetu, akili zetu zikapate kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu iachilie roho ya hekima na ufunuo katika kukujua. Tufunulie akili zetu zikapate kuyaelewa maandiko. Na mwisho wa yote, e Bwana, jina lako likaweze kutukuzwa katika maisha yetu na katikati ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tulikuwa na somo letu kwa mwezi mzima sasa, na tulikuwa tukijifunza juu ya kutambua majira na nyakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tukijifunza ili kutambua majira na nyakati, na tunajua umuhimu uliopo katika kuyajua majira, kwa sababu tunapoyatambua majira na nyakati tunaweza kuishi maisha ya ushindi na tunaweza kuishi sawasawa na mpango na kusudi la Mungu katika maisha yetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Naomba tufungue tu neno la Mungu hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Aliyefika anaweza kusoma kwa ajili yetu.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 32 na mstari wa sura ya 12 na mstari wa 30.
Sura ya 12 mstari wa 32.
Na wana wa Isakari,
Anasema, na wana wa Isakari,
watu wenye akili za kujua nyakati,
watu wenye akili za kujua nyakati na majira,
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende,
ili wayajue mambo ambayo Israeli walipaswa kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatupa kujua miongoni mwa makabila ya Israeli kulikuwa na kabila moja lililopewa ufahamu na akili za kutambua majira na nyakati, na wanapotambua majira na nyakati walikuwa wakiliongoza taifa la Israeli juu ya nini cha kufanya. Kwa hivyo kujua majira na nyakati kunatuwezesha kujua ni nini tunatakiwa kufanya katika majira husika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyatambua majira na nyakati kunatusaidia kujua ni nini Mungu anatarajia kutoka kwetu katika majira fulani. Kunatupa kuelewa ni nini
Mm.
Ukijua ni nini ambacho Mungu anakitarajia kwako katika majira haya, utakuwa umejua ni nini inakupasa kutenda.
Mm.
Majira na nyakati yatatupa kujua ni nini kanisa linapaswa kufundishwa katika majira haya. Lakini kujua majira na nyakati kutatupa kujua kama kanisa tunatakiwa kuenenda kwa namna gani.
Mm.
Tunapotambua majira na nyakati, Bwana asifiwe, tunakuwa tumeutambua mpango alionao Mungu.
Amen.
Maana majira na nyakati yamelibeba kusudi la Mungu.
Amen.
Mungu alipoumba majira na nyakati, ndani yake kuna mpango kamili unaotekelezwa katika majira fulani. Na tumejifunza na tukaangalia ni kwa namna gani tunayatambua majira na nyakati kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Kristo, nini itakuwa dalili ya mwisho wa dunia na ya kuja kwako mara ya mwisho? Bwana asifiwe.
Amen.
Akawatajia ishara zilizo katika sura ya matukio. Akawaambia, mtakapoona haya yakitendeka, tambueni ya kwamba majira yamekaribia.
Mm.
Kwa hivyo tunayatambua majira na nyakati kutokana na ishara au dalili ambazo Mungu aliziweka zinazotambulisha ya kwamba tuko majira ya mwisho.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu alitoa ishara katika kila majira yanayotambulisha ni majira gani. Alisema kwenye Mathayo 24 ya kwamba kwa mtini jifunze.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kwamba mtakapoona majani yake yamepukutika, tambueni ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia.
Mm.
Ndiyo tu namna tunaweza kutambua majira na nyakati, kwa kupitia ishara au dalili au alama ambazo Mungu aliziambatanisha na majira ya mwisho.
Mm.
Na tunapotambua ya kwamba ni nyakati za mwisho, ufahamu huu unatupa kujiandaa, kuangalia mienendo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuangalia mahali tuliposimamia katika majira haya inatupa kujiandaa kwa yaliyo mbele yetu, inatupa kujiandaa kwa hatima inayotungoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana amesema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hebu tusome tu mstari mmoja. Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3 anasema, kwa kila jambo kuna majira yake
Mm.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Mm.
Maana yake ndani ya kila majira kuna mpango wa Mungu, na ni mapenzi ya Mungu tutambue nini kilichomo ndani ya majira fulani ili tujue nini tunatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufahamu juu ya majira na nyakati, kama ambavyo nimesema, unatupa kujiandaa kwa ajili ya kile kilichoko mbele yetu.
Amen.
Unatupa kujiandaa kwa ajili ya hatua tunayotakiwa kujua.
Mm.
Inatupa kujiweka tayari ili tuweze tu kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Ukijua majira na nyakati, utajua ya kwamba kuna wakati wa kushambulia, kuna wakati wa kujilinda, Kuna wakati wa kukaa na kusikiliza maelekezo, lakini kuna wakati ukitambua majira na nyakati utajua ya kwamba ni wakati wa kufanya mambo yote. Saa hiyo hiyo unashambulia, saa hiyo hiyo unajilinda, saa hiyo hiyo unasikiliza maelekezo kutoka kwa amiri jeshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Paulo anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Na tulisoma ya kwamba mshtaki wetu Ibilisi ametupwa chini akiwa na ghadhabu, kwa sababu anajua ya kwamba muda wake umekwisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajua ni nini tunatakiwa kufanya madam tumetambua ya kwamba tuko majira na nyakati za mwisho. Ni wakati wa kushambulia, lakini ni wakati wa kujilinda, lakini ni wakati wa kusikiliza maelekezo kutoka kwa Bwana ambaye ni amiri jeshi mkuu. Nini kitakusaidia? Ni kwa sababu umetambua ya kwamba ni nyakati na ni majira ya mwisho. Sio wakati wa kukaa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu kwenye kitabu cha Nehemia linatupa kujua wakati wanajenga zile kuta. Nehemia sura ya 4. Wakati wanajenga kuta za Yerusalemu, na upinzani ukawa mkubwa sana uliokuwa unawazuia wasijenge. Lakini Nehemia akatambua kulikuwa na majira yaliyokuwa tu yameandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa hizo kuta. Neno la Mungu linasema walijenga kwa mkono mmoja na kisha mkono mwingine ulikuwa umebeba silaha, ili tu kazi isisimame kwa ajili ya upinzani uliokuwepo. Lakini pia wasiconcentrate na kujenga tu wakati kuna adui. Maana yake walifanya mambo yote pamoja, wakiwa wanajenga, lakini wakiwa tayari wamejiweka kupigana na adui, ili ukuta ujengwe, lakini adui asiwazuie. Ni kwa sababu walitambua majira na nyakati ya kwamba ulikuwa ni wakati wa kuzijenga zile kuta, na kama wangechelewa wasingeweza kufanikisha. Nehemia sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 19.
Nehemia sura ya 4 mstari wa
16 mpaka wa 19.
Ikawa tokea wakati huo
Anasema ikawa tokea wakati huo
nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo,
nusu ya watumishi wa Nehemia walitumika katika kazi hiyo,
na nusu yao wakaishika mikuki
na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na dari,
na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda, nyumba yote ya Yuda.
na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda.
Watu wale walioujenga ukuta
Watu wale walioujenga ukuta
na wale waliochukua mizigo
na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe.
walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja,
Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha.
na kwa mkono wake wa pili alishika silaha. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake.
Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni kwa ajili ya kushambulia wakati wowote.
Ndivyo walivyojenga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini walifanya hivi? Wangeweza kupigana na maadui kwanza, kisha warudi kujenga ukuta. Lakini walitambua hawakuwa na muda. Muda huo huo mmoja walitakiwa kujenga na kuzikamilisha zile kuta, na muda huo huo maadui walikuwa wanawashambulia. Kwa hivyo wakaamua ya kwamba mkono mmoja utatumika kujenga na mkono wa pili utakuwa umeshika silaha ili kazi iende mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nini kiliwafanya kuchukua hatua hizo? Ni kwa sababu ya nyakati na majira. Ukijua ya kwamba wakati haukungoji tena, kuna hatua Zisizo za kawaida utazichukua ili tu kuhakikisha majira hayakuachi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati tunajifunza juu ya majira na nyakati, tuliziangalia dalili zinazotupa kujua ya kwamba hapana shaka tuko majira na nyakati za mwisho.
Mm.
Na tuliziangalia dalili hizi katika makundi kadhaa. Kundi la kwanza lilikuwa ni mabadiliko ya kimazingira na uumbaji wa asili. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24, Luka pamoja na Marko sura ya 13, pamoja na kitabu cha Ufunuo, tuliangalia Ufunuo sura ya 5 na sura ya 6 vinavyozungumzia mabadiliko katika uumbaji wa asili, ikiwa ni dalili mojawapo ya siku za mwisho.
Mm.
Kristo akasema kutakuwa na matetemeko ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutakuwa na njaa, kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na mabadiliko kadha wa kadha yanayotokana na mabadiliko katika uumbaji. Na tukaangalia hii ni dalili ya kwamba tuko siku za mwisho.
Amen.
Na tukaangalia kwa nini mabadiliko haya. Tulisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10. Lakini pia tulisoma Waebrania sura ya 10 kwa haraka haraka tu tukiwa tunarudia ili tuende pamoja. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10.
Waibrania sura ya kwanza mstari wa 10. Na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi,
Anasema, na tena wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi,
na mbingu ni kazi za mikono.
na mbingu ni kazi za mikono yako.
Hizo zitaharibika,
Anasema hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo,
bali wewe una, nazo zote zitachakaa na kama mavazi
na kama mavazi utazizingazinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule.
nazo zitabadilika, lakini wewe yeye yule, na miaka yako haitakoma.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anazungumza juu ya mabadiliko katika uumbaji. Anasema mambo yote uliyoyaumba, kazi za mikono ulizozifanya, hizo zitaharibika. Ndiyo matokeo ya matetemeko, ndiyo matokeo ya mafuriko, ndiyo matokeo ya mambo tunayoyasikia leo yanayozidi ufahamu wa mwanadamu. Anasema kazi za mikono zitaharibika, manake zitafika mwisho. Anasema hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Anasema nazo zote zitachakaa kama nguo. Ndiyo mahali tulipo, ya kwamba dunia imechakaa kama nguo isiyofaa kuvaliwa tena, kwa sababu inaelekea mwisho.
Mm.
Anasema na kama mavazi utazizingazinga, nazo zitabadilika. Ni wakati ambapo dunia inaelekea mwisho, yakiwa ni maandalizi ya kusimamishwa kwa mbingu mpya na nchi mpya. Amesema kwenye Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 kuanzia mstari wa 26.
Waebrania 12 kuanzia mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia kwa nini haya mambo yanayoendelea. Kwa nini maji hayaheshimu mipaka yake tena? Yanaweza yakafunika nchi kavu. Kwa nini matetemeko? Kwa nini mabadiliko kwenye uumbaji wa asili wa Mungu? Mambo ambayo wanasayansi Hawana majibu kwayo. Bwana asifiwe. Mambo ambayo wanadamu hawawezi kuyazuia kwa sababu ni asili na react. Lakini amesema kwenye huo mstari wa 26 ya kwamba ambaye kwa sauti yake alitetemesha nchi wakati ule,
Lakini sasa
lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia.
mm.
Mungu alipotembelea wana wa Israeli kwenye Agano la Kale, kwenye ule mlima wa Sinai, anasema mara ile Mungu alitetemesha nchi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na tunajua nini kilitokea wakati ule. Kulikuwa na tetemeko kubwa na ngurumo na giza na hali ya kutisha, mpaka wana wa Israeli wakaingiwa na hofu kubwa, akiwemo Musa mwenyewe. Anasema mara hiyo alitetemesha tu nchi, lakini mara hii ya pili, nyakati hizi za mwisho, anasema hivi, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Mstari wa 27 anasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba mara hii ya mwisho Mungu anatetemesha si nchi tu, bali anaitetemesha na mbingu pia, yakiwa ni maandalizi. Bwana asifiwe.
Amina.
Vile vitu vinavyoweza kutetemeshwa viondolewe, ili visimamishwe vitu visivyoweza kutetemeshwa. Maana Mungu ametuahidi ya kwamba iko mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo mabadiliko katika uumbaji wa Mungu tunayoyashuhudia, ikiwa ni ishara, ikiwa ni dalili ya kwamba tuko nyakati za mwisho, ni maandalizi. Inatupa kujua ya kwamba yako mambo yasiyofaa ambayo lazima yaondoshwe ili mambo yanayofaa yaweze kusimamishwa. Anasema ya kwamba vitu vilivyoumbwa ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
Mm.
Manake kila kinachoweza kutetemeshwa kitaondoshwa nyakati hizi za mwisho.
Amina.
Watu wanaoweza kutikiswa wataondoshwa nyakati hizi za mwisho, na watakaoweza kuhimili, watakaoweza kusimama ni wale wasioweza kutetemeshwa.
Amina.
Na mstari wa 28 ametupa jibu, anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, muwe na neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mabadiliko katika uumbaji wa Mungu ni maandalizi. Vyote visivyofaa vitaondolewa. Watu wote wasiofaa wataondolewa. Dunia iliyoharibika, iliyoharibiwa itaondoshwa ili Mungu asimamishe uumbaji mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tuliangalia dalili nyingine kwa mapana sana. Tunajuaje ya kwamba haya ni majira na ni wakati wa mwisho? Neno la Mungu limetupa kujua ya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na utendaji wa wazi wa ufalme wa giza. Mwanzo yawezekana ulitenda kazi ukiwa umejificha, lakini siku za mwisho utendaji wa ufalme wa giza utakuwa wa wazi. Na tuliangalia matokeo yake.
Mm.
Tuliangalia matokeo ya utendaji wa ufalme wa giza ndani ya kanisa.
Mm.
Ndani ya kanisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Na tukaangalia mabadiliko ya mienendo ya watu wa Mungu Tazama nje. Bwana asifiwe. Kabla tujaangalia mabadiliko yanayotokea nje, kama kanisa lazima tujitazame na kujipima. Maana neno la Mungu linasema siku za mwisho watu watajitenga na imani. Bwana asifiwe. Nasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Siku za mwisho maasi yataongezeka. Siku za mwisho watu watasalitiana, mtu na ndugu yake, migongano ndani ya kanisa, mafarakano ndani ya kanisa, ugomvi kati ya mchungaji na mchungaji. Ni dalili na ni ishara ya kwamba tuko siku za mwisho, na ni matokeo ya utendaji wa ufalme wa giza, kwa sababu Ibilisi anajua vema habari ya nyakati na majira ya kwamba muda wake umekwisha. Na ni nini anachofanya? Anapigana na kanisa. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiye anayeachilia usaliti ndani ya kanisa. Leo ukilitazama kanisa, dini tu zimetosha kulitenga na kuligawa kanisa. Bwana asifiwe. Mchungaji wa kanisa hili na mchungaji wa kanisa hili hawawezi kukaa pamoja na kuomba. Nini kinaendelea? Siku za mwisho. Adui yuko kazini akitambua vizuri ya kwamba muda wake umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia hayo mabadiliko ya kitabia, ya kimienendo ndani ya kanisa, na tukajipima tu, je, sisi tumesimamia wapi? Tumesimamia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini tuliangalia dalili nyingine ikiwa ni ishara ya kuonyesha ya kwamba tuko siku za mwisho, ya kwamba adui atatenda kazi wazi wazi, sio kwa kificho tena. Na tukaangalia Mathayo sura ya 24 mstari wa 15. Mathayo sura ya 24 mstari wa 15.
Mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Daniel
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu pa Mungu,
asomaye na afahamu,
asomaye na afahamu.
ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukaangalia hili chukizo la uharibifu kwetu ikiwa ni ishara na ni dalili ya kwamba mwisho umefika. Ni nini? Ni kazi ya adui, kazi ya Ibilisi kusimama mahali pa Mungu. Ni mambo yasiyofaa, mambo ya Ibilisi kufanywa na watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni uovu kuhalalishwa kwenye madhabahu ya Mungu, ya kwamba adui amefika mbali sasa, hafanyi kwa kujificha tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Ametoka kwenye makao yake na sasa ameingia mpaka kwenye makao ya Mungu mwenyewe, kwenye madhabahu ndani ya kanisa. Hii ni ishara ya kwamba ni siku na ni wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba leo Lucifer anaweza kuabudiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Mambo yasiyofaa ambayo zamani ilikuwa ni marufuku kutajwa kwa watu wa Mungu, leo tunashuhudia mengine yakiwa yanabarikiwa kwenye madhabahu za Mungu.
Asifiwe.
Mm.
Kwani hatujaona watu wa Mungu ndoa za jinsia moja zikitaka kufungwa kwenye madhabahu ya Mungu
Zinafungwa.
zinafungwa? Kwani hatujaona miongoni mwa hao watu wanaitwa ni watumishi wa Mungu, hatujaona na kutambua
Mm.
mambo ambayo zamani hayakuwepo miongoni mwa watu wa Mungu leo yamekuwa kawaida kutendeka ndani ya kanisa.
Mm.
Hatupaswi tu kuangalia nje, tuliangalie kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukizo la uharibifu, kusimama mahali pasipolipasa, ni dalili ya kwamba midundo inayobuniwa kuzimu kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Lucifer leo imekaribishwa na inatumika eti kumwabudu Mungu. Najiuliza, ni Mungu yupi anayeabudiwa? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Chukizo la uharibifu limesimama mahali ambapo halikupaswa kusimama. Ni dalili, ni ishara ya kwamba tuko siku za mwisho. Nyimbo zinazoimbwa kule zinageuzwa eti maneno tu. Bwana asifiwe.
Mm.
Uchezaji ule unaochezwa kumwabudu Lucifer, namna hiyo hiyo leo inachezwa madhabahuni kwa Mungu, eti wanasema wanamwabudu Mungu. Chukizo la uharibifu, kusimama mahali pasipolipasa, ni dalili na ni ishara ya kwamba tuko siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuliangalia hapo hapo utendaji wa mpinga Kristo. Tuliangalia zile falme na majira ya kutenda kazi, na tukang'amua ya kwamba majira haya ni ufalme upi unatenda kazi. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu likatupa kujua ya kwamba huu ni ufalme wa mwisho. Baada ya huu ufalme, ufalme unaofuata ni wa Kristo.
Amina.
Na tukaangalia utendaji wa mtawala anayewakilisha ufalme wa giza katika majira haya, mpinga Kristo, ya kwamba hata sasa yupo na anatenda kazi, bado hajafunuliwa, ni kitambo tu atafunuliwa, lakini kazi zake zinamuonyesha ya kwamba yupo, utendaji wake unaonyesha ya kwamba yupo. Na yote haya yanatufikisha mahala pa kutokuwa na mashaka ya kwamba si tu kwamba tuko kwenye majira ya mwisho, bali tuko kwenye mwisho wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuliangalia mambo mengi, lakini kuanzia hapo angalau kwa kifupi tu tutaangalia sasa, tunapoyatazama haya mambo, tunapotambua ya kwamba ni majira na ni nyakati za mwisho, ni nini kinaendelea? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kutambua ya kwamba majira na nyakati, kwa kuzisoma ishara, kwa kuziangalia dalili zilizofunuliwa kwenye neno la Mungu, tumetambua ya kwamba tuko katika majira na nyakati za mwisho. Na kama ambavyo tumeelewa ya kwamba kila majira na nyakati yamebeba mpango fulani.
Mm.
Maana yake katika majira haya ya mwisho uko mpango wa Mungu. Katika siku hizi za mwisho uko mpango wa Mungu, na ndio maana Mungu alitangulia kutueleza majira na nyakati kupitia ishara, kupitia dalili, ili tuweze kutambua mpango wa Mungu ndani ya majira na nyakati hizi za mwisho.
Na mpango uliopo katika majira haya ni mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwamba ndani ya majira haya, ndani ya nyakati hizi za mwisho, mpango uliopo, mpango ulio mbinguni kwenye majira haya ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wakati mataifa yana mipango yake katika majira haya, taasisi mbalimbali zina mipango yao, makanisa yana mipango na miradi na mambo mengi yanayoendelea. Wakati ambapo hata mtu binafsi binafsi ana mipango yake. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu pamoja na mbingu yote inao mpango wake katika majira haya, na mpango uliopo ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kitu cha msingi sana kutambua na kuelewa hivi, pamoja na mipango yote ambayo mataifa wanayo, kifuatilia kila nchi ina mipango pengine ya miaka 50 ijayo. Ukifuatilia kila taasisi zina mipango, nyingine miaka 10 ijayo, mingine miaka 25 ijayo. Ukienda hata kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, kila mmoja ana mipango yake ya kwamba ndani ya miaka kadhaa mpango wangu ni huu. Ukiwafuata wanafunzi wanaosoma, iwe ni chuo kikuu, nao pia wana mipango yao. Lakini jambo la msingi ni kwamba utekelezaji wa mpango huu wa kurudi kwa Yesu mara ya pili utaiathiri mipango mingine yote. Kwa hivyo tunapopanga mipango yetu, Bwana asifiwe, ni jambo la msingi kutambua ya kwamba pamoja na mipango tuliyo nayo, mbingu ina mpango pia. Na mpango wa mbingu umelenga kuathiri mipango mingine yote. Ukitekelezwa na ukatimia sasa, mpango wa kila mmoja utaathiriwa tu. Utaathiriwa tu. Kwa sababu ndio mpango mkuu. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba ili aongozwe na mpango wa Mungu, ili aendane na mpango wa Mungu, aishi kulingana na mipango ya Mungu. Unapopanga mipango yako, unaipanga lakini ukiwa unaongozwa na mpango ulio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mpango huu ambao mbingu iko nao katika siku hizi za mwisho utaathiri mipango mingine yote. Na watakaoathirika negative, maanake kuna kuathirika positive na kuna kuathirika. Watakao kuwa na faida ni wale ambao mipango yao iko ndani ya huu mpango mkuu. Lakini itakuwa shida kwa wale ambao mipango yao, Bwana asifiwe, haijaunganishwa kwenye huu mpango. Tunajua, nadhani ni utendaji kwenye taasisi hizi kubwa. Bwana asifiwe. Kunakuwa na mpango ule mkubwa, mpango mkuu wa kampuni, halafu mipango mingine yote kuanzia ya watu binafsi na idara nyingine zote inapangwa, lakini ikiwa ndani ya ule mpango mkuu, kwa sababu mpango mkuu unaathiri mipango mingine yote. Na mpango mkuu unaotuongoza katika majira haya, katika wakati huu, ni mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 6 uone jinsi ambavyo mipango itaharibika. Sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Lakini pia tutasoma Mathayo sura ya 24. Mpango Ulioko katika majira haya, mpango ulioko katika nyakati hizi ni mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12.
Ufunuo sura ya 6 mstari wa 12.
Nami nikaona
Yohana anasema, nami nikaona
alipoifungua muhuri ya sita,
alipoifungua muhuri ya sita, nini kilitokea?
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
Anasema palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi kama gunia la
jua likawa jeusi kama gunia la singa,
mwezi wote ukawa kama damu,
mwezi wote ukawa kama damu,
na nyota zikaanguka juu ya nchi
na nyota zikaanguka juu ya nchi,
kama vile mtini upukutishapo mapooza
kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake.
yake utikiswapo na upepo mwingi.
Utikiswapo na unapotikiswa na upepo mwingi.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa
Anasema mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa,
ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa
na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake,
kikahamishwa kutoka mahali. Na wafalme wa dunia
na wafalme wa dunia
na wakuu na majemedari
na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango.
na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini.
Nini kimetokea? Bwana asifiwe.
Amen.
Mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili utakapotimilizwa utaathiri mipango mingine yote. Ni jambo la msingi sana kulielewa. Bwana asifiwe. Ni jambo la msingi sana kulitambua ya kwamba mpango huu utakapokamilishwa, utakapotimia, utaathiri mipango mingine yote. Anasema watu wakuu wa nchi walikuwa na mipango yao, matajiri wa dunia walikuwa na mipango yao. Wanapanga tufanye hivi, wanapanga tutende hiki, wanapanga twende huku, wanapanga tufanye hivi, wako kwenye mipango yao. Anasema sio wakuu tu wa nchi, anasema hivi, majemedari, matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa. Ni mpango utakaoathiri kuanzia taasisi mpaka mtu mmoja. Anasema hivi,
Wakiambia milima na miamba.
wakakimbia na kujificha katika pango na chini ya miamba ya milima. Wakiambia nini?
Wakiambia milima
Wakiambia milima na miamba, tuangukieni,
na miamba, tuangukieni, tusitirini
tusitilini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi
mbele za uso wake aketie juu ya kiti cha na hasira ya Mwana-Kondoo.
na juu ya hasira ya Mwana-Kondoo.
Kwa maana siku iliyo kuu
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja,
ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
naye ni nani awezaye kusimama?
Simama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunazungumza juu ya mpango wa Mungu ulio katika majira na nyakati za mwisho, ya kwamba mpango uliopo sasa, maandalizi ambayo mbingu inayafanya sasa ni juu ya utekelezaji wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ni juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ndio mpango ulio mbinguni. Kama kuna chochote mbingu inafanya majira haya ni kuhakikisha ya kwamba mpango huu unakwenda vizuri. Kama kuna chochote kinatendeka mbinguni wakati huu ni maandalizi ya kutimilizwa kwa mpango wa Yesu kurudi mara ya pili. Na tunapojua ya kwamba kuna Kujua mpango huu una nafasi gani kwetu? Mpango huu utakuwa na athari gani kwetu? Tunapopanga mipango, maana hatuwezi kuishi bila kupanga mipango. Kanisa linapopanga mipango yake, taasisi zinapopanga mipango yake, mtu mmoja mmoja anapopanga mipango yake, ni hekima kujua ya kwamba uko mpango wa mbingu ambao ukitekelezwa utaathiri mipango mingine yote. Sasa ni kujua, je, mimi nitaathirika kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa wakuu wa nchi, hawa majemedari, hawa watu wenye nguvu wameingiwa na hofu kuu na wamekimbia wakijificha, wakiomba milima iwaangukie na kuwasitiri? Ni kwa sababu mipango waliokuwa nayo ilikuwa kinyume, ilikuwa nje ya mpango mkuu. Tunaongozwa na mpango ulio mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Manake wafalme wote wanakuwa chini yake, mpango wake ndio unasimama.
Mm.
Sasa katika majira haya, Bwana asifiwe,
Amen.
wakati mbingu imejiandaa kwa ajili ya kutimiza mpango mmoja tu wa mwisho wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, ni mipango gani tuliyo nayo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mipango gani wewe binafsi ulio nayo? Maana saa inakuja mipango ya kila mmoja itaathiriwa na mpango mmoja mkubwa utakapotimizwa hapa duniani. Tumejipanga vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hautahusisha waliosoma tu, hautahusisha matajiri tu. Neno la Mungu linasema mpaka mtumwa mpaka maskini wote wataikimbilia milima wakiambia tuangukieni. Maana ni nani anayeweza kusimama? Ni nani anayeweza kuikabili hasira ya mwana-kondoo? Bwana asifiwe. Si wengi wametembea na ile picha ya Yesu aliyetemewa mate na akurudisha. Wengi wametembea na ile picha ya Yesu aliyepigwa mijeledi na akubisha. Wengi wametembea na ile picha ya Yesu aliyesulubiwa akiwa uchi pale msalabani. Wengi wametembea na hiyo picha, lakini wenye hekima tunatambua ya kwamba yeye ni mwana-kondoo, lakini yeye ni simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuna wakati anajidhihirisha kama mwana-kondoo, lakini kuna wakati anajidhihirisha kama simba wa kabila la Yuda. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa wale ambao mmefika sasa, tumeangalia ya kwamba katika majira na nyakati hizi za mwisho zinatupa kujua na kutambua ya kwamba uko mpango mbinguni ulio karibu kutekelezwa katika majira haya, na mpango huu ni mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na nikasema hivi, ni muhimu sana kutambua ya kwamba mpango huu utakapotekelezwa utaathiri mipango mingine yote.
Amina.
Soma kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 38. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Mathayo
24.
sura ya 24 mstari wa 38 mpaka 41.
Mm.
Mungu linasema, amin nawaambia,
Anasema amin nawaambia,
kizazi hiki hakitapita
kizazi hiki hakitapita
hata hayo yote yatakapo.
hata haya yote yatakapotimia.
Mbingu na nchi zitapita,
Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Bwana hayatapita.
lakini maneno yangu hayatapita. Walakini habari ya siku ile
Lakini habari ya siku ile
na saa ile hakuna aijuaye,
na saa ile hakuna aijuaye,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa
ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
kuja kwake Mwana. Kwa kuwa kama vile siku
Anasema kwa kuwa kama ilivyokuwa, yani ilivyokuwa wakati ule.
zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa,
Anasema kama walivyokuwa wakitenda, wakila na kunywa, walikuwa katika mipango yao. Bwana asifiwe.
wakioa na kuolewa,
Walikuwa katika maisha yao, wakila, wakinywa, wakioa, wakiolewa. Taasisi ikipanga mipango yake juu ya miaka 50 ijayo, juu ya miaka 25, juu ya miaka 5, familia zikipanga mipango yao ya kwamba mwaka unaokuja ni mwaka wa kujenga. Wanafunzi chuoni wakipanga mipango yao ya kwamba nitakapomaliza nitafanya kazi TRA, wakati mipango yote ikiendelea,
hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina,
ikafika ile siku ambayo Nuhu aliingia kwenye safina,
wasitambue hata gharika
wasitambue hata gharika ikawakuta,
ikawachukua wote.
ikawachukua wote.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni,
Wakati ule watu watakuwa na mipango yao, kanisa litakuwa likipanga mipango yake vizuri.
mmoja atwaliwa, mmoja.
Mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa.
Wanawake wawili watakuwa
Wanawake wawili watakuwa kondeni wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja. 42. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
atakayokuja Bwana wenu.
Bwana asifiwe. Niko kwenye pointi hiyo ya kwamba huu mpango utakapotekelezwa utaathiri mipango mingine yote. Watakaokuwa salama ni wale ambao walipanga mipango yao kuzingatia mpango mkuu ambao uko karibu kutekelezwa, mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Wale waliojiungamanisha na Nuhu katika kuitengeneza ile safina ndio waliookolewa wakati gharika iliwagharikisha wote. Watakaokuwa salama katika utekelezaji wa mpango wa mbingu katika majira haya ni wale ambao wanapanga mipango yao. Hatujazuiwa kupanga mipango, lakini tunapopanga mipango tuhakikishe tuko ndani ya mpango mkuu wa kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwa sababu kila kinachotendeka will be affected whether positively or negatively. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila utendaji utaathirika. Inategemea ni kwa namna gani. Inategemea ni kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoishi maisha yetu, tuyaishi tukiwa tumeelekeza kwenye huu mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hatutaacha kuishi, ndio. Bwana asifiwe. Hatutaacha kupanga, oh yes. Lakini tunapopanga, Tunapoishi, tunapoplani chochote, tunapotenda chochote, tuongozwe na mpango mkubwa ambao mbingu iko nao, na ni wakati wowote, ni majira yoyote, mpango huu utatekelezwa. Amesema kwenye huo mstari wa 44
Mstari wa
ya kwamba ni hekima kujiungamanisha na mpango. Ni hekima sana katika majira haya. Ni busara sana kujiungamanisha na mpango. Kila unachokifanya kiwe ndani ya mpango ambao mbingu inao kwa ajili ya ulimwengu mzima. Sio tu kwamba utakuwa mpango utakaoliathiri kanisa, utaathiri ulimwengu mzima. Utamwathiri aliye maskini, maana maskini ndio mabingwa wa kujitia moyo. Bwana sifiwe. Haleluya.
Amina.
Ukiwaona watu waliofanikiwa, wewe unajihurumia. Lakini neno la Mungu linasema hivi, atakayekuwa salama si kwamba atakuwa ni yule aliye maskini, bali ni yule atakayekuwa amejiungamanisha na huu mpango. Na kujiungamanisha ni kujiweka tayari. Kujiungamanisha ni kuhakikisha ya kwamba unatembea nao. Kujiungamanisha ni kuhakikisha ya kwamba hatua zako ziko ndani ya huu mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Amesema kwenye mstari wa 44 Mathayo sura ya 24.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari.
Anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari.
Jiwekeni tayari.
Na kujiweka tayari ni nini?
Kwa kuwa
Ni kuhakikisha unatembea na huu mpango. Bwana sifiwe.
Amina.
Ni kuhakikisha umeyapanga mambo yako ndani ya huu mpango. Ni kuhakikisha umeyaweka maisha yako ndani ya huu mpango. Ni kuhakikisha ushirika wako na uhusiano wako na Mungu uko ndani ya huu mpango. Ni kuhakikisha unaowaongoza wako ndani ya huu mpango. Ni kuhakikisha unachowaambia watu, unachohubiri, unachofundisha kiko ndani ya huu mpango wa Yesu kurudi mara ya pili. Maana kuna watu watalia, watasema kwa nini mchungaji wangu hakuniambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini sikusikia? Kwa nini hatukuhubiriwa habari hizi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba kila tunachokifanya kiwe ndani ya cycle ya Yesu kurudi mara ya pili. Hapa ndipo palipo na usalama. Anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu mmeujua mpango, mmejua nyakati na majira, mmezitambua dalili ya kwamba kwa dalili hizi mpango tu mmoja ndio ulioko mbinguni, ni wa kumleta Yesu kwa ajili ya kulitoa kanisa. Ndio mpango unaoendelea mbinguni. Kama kuna maandalizi yoyote yanafanyika sahihi, yamelenga kukamilisha huu mpango. Kama kuna vita inapiganwa sahihi, imelenga kukamilisha huu mpango. Kama kuna mahali panaandaliwa sahihi, yamelenga kukamilisha huu mpango. Kila kitu kinachofanyika mbinguni kinatazama mpango mkuu ya kwamba ni mpango wa Yesu kurudi mara ya pili. Sasa tunajiuliza, tulioko duniani tuko kwenye mipango gani? Kama kanisa tunatembea kwenye mipango gani? Ni nini tunakiona? Ni nini tunafanya? Ni nini tunasema? Ni nini watu wanafundishwa majira? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukristo wetu sahihi ulenge kwenye huu mpango wa Yesu kurudi mara ya pili, kwa sababu ndio utakuwa kipimo cha wokovu tulio nao. Bwana Yesu.
Ajenda ya mbingu, kwenye ajenda ya Mungu, kwenye kile kinaendelea mbinguni. Ni majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio ajenda ya mbingu. Mara ya mwisho juzi tukiwa kwenye maombi, Bwana akanena nasi kwa namna ya ajabu sana. Akasema ni wakati umefika, ni majira yamewadia ya kurudi mara ya pili, kwamba maandalizi yamekamilika mbinguni. Watakatifu mbinguni wanaugua wakitamani kukutanishwa na watakatifu walioko duniani. Lakini maisha yetu ya kila siku yanatuingiza kwenye huu mpango au yametutoa nje? Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa tunatembea kwenye huu mpango, maisha yetu yako ndani ya huu mpango, kutenda kwetu kuko ndani ya huu mpango au tuko nje? Ni ukweli ya kwamba majira yamekwisha, ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini ambacho Mungu anakitaka kwetu? Tutambue mpango uliopo na tuingie ndani. Mipango yote tunayoipanga tuipange ndani ya mpango wa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Maana ndio majira, maana ndio wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo kazi ya msalaba itaonyesha faida, ni wakati ambapo Kristo ataifurahia kazi aliyoifanya msalabani. Ni wapi tulipo? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tunaongoza watu wengine nyuma. Ni wapi tunawaelekeza? Wengi wetu Mungu ametupa dhamana. Ni wapi tunawaelekeza watu hawa? Ni nini tunasema nao? Ni nini tunawafundisha? Je, tunawaambia ni majira yamefika na kuwaambia ni nini wanatakiwa kufanya? Mradi tu tutembee ndani ya majira haya. Ni maombi yangu jioni ya leo, ukweli huu mdogo ambao tumeupokea uanzishe kitu kipya ndani yako. Tambua mpango wa Mungu, tambua mpango wa mbingu, halafu jiadjust. Ni wapi unatakiwa kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Na Jumamosi ijayo tutaangalia kilichoko ndani ya huu mpango. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Na jambo hili linaanza na wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe. Ni wapi umesimamia? Uko ndani ya huu mpango au uko nje? Unachokifanya kiko ndani ya huu mpango au kiko nje? Ni wakati wa kutengeneza njia zetu. Mtumishi wa Mungu, karibu unapotuongoza kwenye maombi.
Maombi kama haya huwezi hata ukaanza kuombea mwingine wakati unahitaji kufanya tafakari ya maisha yako mwenyewe. Ukishajiridhisha kwamba uko ndani ya mpango, ndipo unapoanza kuwaingiza wengine kwenye mpango ambao wewe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tafakari hii tuielekeze kwenye maisha yetu kila mmoja. Yatafakari tu maisha yako binafsi. Ukifumba macho yako namna hii, unaweza ukaiangalia ratiba yako ya siku nzima. Unaweza ukaiangalia maisha ya familia yako. Unaweza ukaangalia Lako. Unaweza ukaiangalia mipango hata ulioipanga tangu Januari hata sasa. Hebu tafakari tu, je, iko ndani ya mpango wa mbingu? Je, inahusu na inaweza ikakusaidia kutoathirika negatively ukaathirika positively? Malengo yako uliyoyaweka kwa mwaka huu yanaingia kwenye mpango mkuu wa mbingu? Mwalimu ametuambia hatuwezi kuacha kupanga, hatuwezi kuacha kufanya shughuli zetu, hatuwezi kubadilisha ratiba zetu, hatuwezi kukaa na kulingoja siku ile. Lakini je, yale tunayoyafanya yatatusaidia? Yatatusaidia ya kwamba kipenga kikipigwa utakuwa upande wa kushoto ama wa kulia kwenye hayo hayo unayoyafanya kila siku, hayo hayo unayoyafanya tangu unapoamka mpaka jioni, siku linakuchwa, jioni na jua linazama, unaingia kulala. Je, unayoyafanya yana faida kwa ufalme wa Mungu? Yana sifa ya kukuingiza mbinguni? Au yote yanaishia hapa hapa duniani? Uwekezaji wako uko wapi? Kwenye ufalme wa Mungu au kwenye ulimwengu huu ambao utatetemeshwa na kuharibika? Ametupa tu kazi moja mwalimu, ya kwamba tuyatathmini alafu tuadjust mipango yetu. Na mimi ninachotamani jioni ya leo, wewe ambaye unatutazama, wewe ambaye umeshiriki kipindi hiki leo, hebu inamisha kichwa chako na utafakari, halafu uziangalie adjustment utakazozifanya kwenye mipango yako na ratiba yako. Iangalie tu na kutafakari mipango yako, ni wapi unahitaji kuiboresha ili isikuangamize, ili isikupoteze, kwa sababu yale unayoyafanya wala sio kweli kwamba ni mabaya. Una mpango wa kujenga, una mpango wa kwenda shule, una mpango wa kufanya chochote, ni sawa. Je, kipenga kikilia katika hilo ambalo umelipanga, katika hilo unalolifanya, utakuwa upande gani? Katika hayo unayowaza, utakuwa upande gani? Hebu kwa dakika moja tafakari, alafu tuombe maombi mafupi pamoja. Yatafakari tu mambo yako, kama yana faida ukurasa wa maisha yako unapofungwa, kama yana faida kipenga kikilia, parapanda ikilia na Kristo akarudi kuja kulichukua kanisa, je, utakuwa miongoni mwao watakaonyakuliwa au utaingia kwenye kujuta na kuomboleza? Hebu simama kwa miguu yako tumwambie Bwana maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
ninakuja kwako jioni ya leo, kwa sababu kwa neno lako umenipa kujua ya kwamba uko mpango mkuu baada ya kuyajua majira na nyakati tulizo nazo, ya kwamba mpango uliopo ni kurudi kwako Kristo mara ya pili,
ninakuja kwako jioni ya leo, kwa sababu kwa neno lako umenipa kujua ya kwamba upo mpango majira na nyakati, kwamba mpango kurudi kwako Kristo mara ya pili,
ni kurudi kwako kulichukua kanisa,
kurudi kwako kulichukua kanisa,
ni kurudi kwako kulichukua mimi.
ni kurudi kwako kulichukua mimi.
Ninachokiomba jioni ya leo,
Ninachokiomba jioni ya leo, unisaidie mipango niliyo nayo, ratiba nilizo nazo, kazi nilizo nazo, shughuli nilizo nazo, familia niliyo nayo, kanisa nililo nalo,
unisaidie mipango niliyo nayo, ratiba nilizo nazo, kazi nilizo nazo, shughuli nilizo nazo, familia niliyo nayo, kanisa nililo nalo, mipango yangu yote niliyo nayo iendane na mpango mkuu
mipango yote niliyo nayo iendane na mpango mkuu ambao uko mbinguni
ambao uko mbinguni unaomwandaa kurudi kwa Kristo.
unaomwandaa kurudi kwa Kristo.
Kila ninachokifanya kielekee katika kurudi kwa Kristo.
Kila ninachokifanya Katika kurudi.
Kila ninachokifanya kinisaidie kunyakuliwa siku ile.
Kila ninachokifanya kinisaidie kunyakuliwa siku.
Kila ninachokifanya kinisaidie kuwaongoza watu ili wasikose siku ile, ili wasiaibike siku ile, ili wasifedheheke siku ile Kristo atakapokuja kulichukua kanisa.
Kila ninachokifanya kuwaongoza watu ili wasikose, ili wasiaibike, ili wasifedheheke Kristo atakapokuja kulichukua.
Hebu omba kwa maneno yako sasa, mwambie Kristo. Omba kwa maneno yako, ukiomba hiyo neema, ukimwambia Bwana usiniache. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako, ninakushukuru kwa ajili ya darasa hili, e Bwana, kwa sababu unapotufundisha wala utafuti kuzifurahisha akili zetu, bali Bwana unasema na mioyo yetu, ili kila mmoja mmoja apate kuona sawasawa, ili kila mmoja mmoja apate kugeuza njia zake, ili kila mmoja mmoja aweze kusaidika, kila mmoja mmoja aweze kuingia katika mpango huu. Mungu wa neema, Mungu wa rehema, tusaidie kutuingiza katika mpango wako. Tusaidie Mungu wa majeshi kama kanisa lako, tusaidie kama watumishi wako, tusaidie Mungu wa neema kuishi kwetu kuwe na faida hapa duniani, asiwepo hata mmoja, e Bwana, atakayebaki na kutafakari ulimwengu, akiajenda ya ulimwengu huu. Maana umesema duniani tunapita, ya kwamba makao yetu si hapa, ya kwamba makao yetu ni katika uzima, makao yetu ni mbinguni uliko Bwana. Tunaiomba neema, e Bwana, akili na mitizamo yetu, msimamo wetu na uwekezaji wetu uelekee katika ufalme, uelekee katika ufalme. O Mungu wa neema, tusaidie, tutoe kwenye kuwekeza kwenye ulimwengu, tutoe kwenye kuyatafakari ya ulimwengu huu, tutoe Mungu wa majeshi kwenye kutumia nguvu zetu na muda wetu wote katika mambo yanayopita, katika mambo yanayoharibika. Tunaiomba neema yako, tunauomba msaada wako, e Bwana, tusaidie watu wako, nisaidie kanisa lako, saidia kila mmoja mmoja katika mipango yake, katika maisha yake, kwa watoto wake na familia yake, aweze kuwaongoza katika njia ipasayo, aweze kuwaelekeza katika mpango wako. O Mungu, tusaidie na kutuwezesha kila mmoja mmoja, e Bwana, kuyatazama mambo yasiyoharibika, kutazama mpango mzuri ulio nao katika jina la Yesu na kwa damu yake Kristo. Tunaiomba neema yako, e Bwana, tunaomba neema yako, e Bwana, tunaomba utendaji wetu, Mungu wa majeshi, ukuelekee wewe katika majira haya. Tusaidie Mungu wa majeshi, tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo aliye hai. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninajisogeza kwako Roho Mtakatifu, wewe uliyechagua kuweka makao ndani yangu, ninaiomba neema, ninaomba uongozi wako, nisaidie ukaniongoze vyema, nisaidie kufanya uamuzi sahihi, nisaidie katika mipango yangu, niwezeshe kupanga sawasawa, ili kila ninachokipanga kilingane na mpango mkuu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, najisogeza kwako
Roho Mtakatifu, Kwa kuzingatia mpango mkuu. Hebu mwambie asante kwa neno hili. Mshukuru tu Bwana kwa sababu ametukumbusha. Mwambie Baba asante kwa sababu una mpango mwema na maisha yangu. Mwambie tu asante kwa sababu umenisaidia. Hebu mshukuru na kumwadhimisha. Mwadhimishe jioni ya leo. Mwambie asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu maisha yetu unayajua. Asante kwa sababu unatosha na unaweza katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mshangilie kwa makofi mengi Roho Mtakatifu, mshangilie Kristo Yesu, mwadhimishe kwa makofi mengi tena zaidi katika jina la Yesu. Basi naomba tuketi. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha neno. Tunawashukuru Promover TV kwa kuwa pamoja nasi na kushiriki pamoja nasi. Tunaye kwa siku ya leo Jacktan Msafiri ambaye amerekodi na kurusha matangazo haya. Mungu awabariki sana Promover TV. Na mahali popote ambako matangazo haya na mafundisho haya yanafika, najua watu wa Mungu watabarikiwa. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Amen.